Hawazoeleki, tena wana balaa hawasomeki. Amepitia mengi, hawakujali umri wake.
No.
Huruma sio utani, wamechukua na mali zake. Upofu wakajua ndio mwisho wake.
Bibi, kuna kitu kimeniingia machoni. Bibi, hapa.
Hebu tulia, tulia kwanza.
Mungu kasimama naye
Nusura.
Bibi, hapa bibi.
Nusura.
Hapa.
naye.
Bibi.
Nusura, utaniua bibi yako.
Bibi nisaidie.
Leo kipofu kisa mali zake alizoachiwa na wazazi wake. Binadamu wabaya
Mbona unaniumiza? Huoni wapi?
Kuna kitu kipo machoni.
Wapi jamani, Mungu wangu. Twende ndani. Twende ndani mjukuu wangu. Twende ndani Mungu wangu. Nini? Jamani Nusura, mbona utaniua mwenzi mjukuu wangu?
Bibi, bibi, kipofu.
Huoni nini? Wapi? Nusura, wapi?
Hapa bibi.
Jamani, twende kwanza ndani. Twende simama. Huoni wapi?
Bibi hapa.
Nusura wapi jamani mwenzenu?
Kuna kitu.
Twende ndani kwanza.
Mama.
Twende basi. Huoni wapi?
naye. Nusura. Leo kipofu kisa mali zake alizoachiwa na wazazi wake. Binadamu wabaya
Ngoja subiri kwanza.
hawana haya. Leo kipofu kisa mali zake
No, no, subiri mjukuu wangu. Mungu wangu.
alizoachiwa na wazazi wake.
Fote, pokea basi simu.
Bibi anahitaji msaada bibi yangu.
Fote.
Bibi achana.
Fote. Fote, unanisikia?
Bibi naumia, bibi naumia, bibi mama.
Fote, naomba uje nyumbani haraka.
Bibi nusura mjukuu wako naumia.
Haraka iwezekanapo upatapo simu, nakuomba uje nyumbani mwanangu, umesikia?
Bibi nisaidia.
Kuna shida kubwa, kuna tatizo kubwa limejitokeza Fote, peke yangu siwezi, naomba uje.
Nituna kitu kisimani bibi, nikuchote maji bibi.
Subiri nu.
Bibi njoo bibi.
Umesikia Fote? Haya.
Bibi mama bibi. Bibi nusura wako kipofu bibi sioni tena.
Nu. Nu. Nu mjukuu wangu.
Safari ndefu. Odi.
Nani?
Ah, Nusura.
Hey, ba mdogo.
Nashangaa unauliza nani na maana utuoni.
Samahani, karibuni.
Mama yupo?
Shikamoo mama mdogo.
Marhaba, mambo.
Poa, ba mdogo shikamoo.
Marahaba. Mama yupo?
Bibi! Binusura! Bibi!
Wow.
Ba mdogo Fote kaja.
Oh.
Karibuni.
Asante.
Leo kipofu kisa mali zake
Ah, mama. Karibu. Asante, shikamoo.
alizoachiwa na wazazi wake.
Salama. Haya.
Binadamu wabaya.
Niliwakumbuka sana ba mdogo muda mrefu.
Leo kipofu kisa mali zake alizoachiwa na wazazi wake. Nusura, nusura.
Mama, Fote.
Be mama.
Ndiyo mama.
Kama hivi hali mnayoiona.
Kwani ilikuwaje mama?
Yaani Nuhu ananiumiza sana. Alikwenda kuchota maji. Anafika hapo nyuma nasikia anapiga kelele, bibi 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 bibi. Nikakurupuka. Hali niliyomkuta nayo ilinishangaza sana. Mpaka sasa hivi inanishangaza. Kama hivi mnavyomuona.
Haoni.
I see. Hiyo ni tatizo kweli.
Ndio maana nimesema peke yangu siwezi. Nikakupigia simu mwanangu uje. Uje unisaidie. Kwa sababu hapa nilipo sijui hata nitamfanyaje. Sijui hata nitamsaidiaje.
Sasa hapo mama, cha kufanya mimi nimchukue huyo nimpeleke mjini, kwa sababu mimi najuana na madokta wengi, watamtibia watakaa sawa sawa mamangu. Alafu kingine na shule vile vile ataanza kule, atakuwa anasomea kule kuliko kukaa hapa. Ili nikupunguzie mzigo mmoja, lazima nimchukue niende naye mjini mama.
Pote. Utaweza kumlea huyu kweli? Utaweza kumwangalia huyu?
Mama, hiyo haina shida. Na niko na mke wangu atamtunza vizuri.
Ukamsamini, umuuguze, apone rudi kwenye hali yake ya kawaida. Amepoteza mwelekeo mtoto. Hana pa kushika, hana pa kugusa, kila kitu afanyiwe. Akitaka kwenda chooni nimsaidie, akitaka kutafuta nguo nimsaidie kutafuta, chakula nimpapasie, nimpe, apapase yale. Hana mwelekeo mtoto. Mama, mambo ndio kamwangalie binti yangu, ukamwangalie mjukuu wangu mama.
Mama, ondoa hofu. Tutaenda kumlea Nusura kama mtoto wetu. Na Fote atasimama kama baba, mimi nitasimama kama mama.
Nusura ananiumiza.
Lakini bibi, mimi nitawezaje kuondoka nikuache bibi yangu? Atakuchotea nani maji tena? Naumia bibi, niondoke nikuache.
Naomba ukatibiwe. Utakapopona utakuja kunichotea maji. Kikubwa ni uzima mjukuu wangu. Mimi mwenyewe naumia. Sipendi hivi ulivyo mjukuu wangu. Nataka upone.
Nusura, utapona sawa. Sasa hapo cha kufanya mama, kesho mimi naondoka naye. Kwa sababu leo tumechelewa hapa, ila kesho mimi naondoka naye na nitampeleka kwa dokta, atafanyiwa kila kitu, check up yote atafanyiwa, ili mradi tu akae sawa, aendelee na masomo, haina shida mama yangu.
Nusura, usijali, kule kuna mdogo wako utaenda kucheza naye. Umesikia mwanangu? Haya, ondoa hofu eh?
Mama.
Nusura, ujiandae tu kesho tunaondoka.
Ngoja niende niingie jikoni nikawapikie.
Haya mama.
Ah, ukapike tena, si yupo atapika. Wewe muelekeze tu.
Amechoka, si mbali hapo, amechoka.
Ah, yupo atapika. Ehe, kwa hiyo mama ndio hivyo. Sisi tunakuacha. Kama tulivyoongea, siku mbili tatu hivi nitakujulisha atakapokuwa.
Sawa, mimi nawatakia kila la heri.
Ndio.
Kikubwa tu ukifika umkimbize huyo hospitalini tujue kinachoendelea.
Basi sawa, haina shida. Sawa.
Haya mama.
Haya, safari njema.
Haya.
Hata ukitoa
Bibi, mimi nimekubali kwenda, lakini najua bibi yangu hutanitupa.
Bibi, sitakutupa bibi, lazima nitakuja kukuangalia. Mwache babako akukimbize hospitali, ende kajulikane shida ni nini. Umesikia bibi yangu? Safari njema eh? Nakupenda.
Haya.
Nitakuja sawa?
Sawa bibi, ushinde salama.
Haya bibi yangu.
Siku ukijisikia bibi, nitakuja nikuchotee maji tena kisima.
Na utapona kwa uwezo wa Mungu na utarudi tena. Umesikia bibi yangu?
Haya mama.
Haya.
Amepitia mengi, hawakujali umri wake. Huruma sio utani, wamechukua na mali zake. Upofu wakajua ndio mwisho wake. Mungu kasimama naye naye. Nusura leo kipofu kisa mali zake, nusura alizoachiwa na wazazi wake, nusura binadamu wabaya, nusura hawana haya, nusura leo kipofu kisa mali zake, nusura alizoachiwa na wazazi wake,